Hallelujah.
Tuahidia Bwana Mungu wa majeshi ya kwamba adui yetu mfalme atakapokuja in like flood, my Father, you will raise your standards, my God.
Hallelujah. We bless you, Lord. Glorify your holy name. Hallelujah. We bless you. We bless you, Lord.
Asubuhi ya leo Bwana Mungu wa majeshi, you have laid your standards all above our lives, oh God.
We bless you. And we bless you. We glorify your holy name.
Na ndiposa Bwana Mungu wa majeshi, siku ya leo tumesimama mfalme, siku ya leo Bwana tumeona wema wako, siku ya leo mfalme mwema, mfalme mwaminifu, hatujashindwa mfalme wa neema.
King of Kings. You are the Lord of Lords. You are Jehovah God Almighty. May your name be glorified. Hallelujah. Hallelujah.
Wewe ni mwema Bwana, wewe ni mwaminifu mfalme.
Hallelujah. Hallelujah.
Pokea sifa na utukufu. Thank you Jesus, thank you Lord.
Hallelujah. Baba, katika jina kuu na takatifu la mwanao Yesu Kristo, twasema asanti Bwana kwa tukupa nafasi ya kuwa katika uwepo wako asubuhi hii ya leo, na bila shaka tumekuona katika service yetu ya kwanza, na hata wakati huu tunatarajia kukuona kwa njia kuu, kwa sababu unatupenda Mungu wetu.
Asante Bwana. Thank you Jesus. Ndio Bwana, ndio Bwana. Yes Lord. Ndio Bwana.
Twajikabidhi mikononi mwako Mfalme, tukikuomba Bwana tuwe katika mpango na matakwa yako, na unyoshe mkono wako kututendea mema kwa ajili ya utukufu wa jina lako.
Oh God. Ndio mfalme. Oh God. Ndio mfalme.
Baba, tumekuomba kwa imani katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu.
Yes Lord. Ndio Bwana. Amen.
Amen, amen.
Amen.
Tuketi chini.
Amen.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe kanisa.
Amen.
Asubuhi hii ya leo nimeokoka, Kristo ni Bwana, amekuwa Mungu mwema na mwaminifu, na nimekata kauli ya kutafuta utakatifu wa Mungu, na ndivyo nikaendelea kufanyika kuwa makao ya Roho wa Mungu na kuwa chombo kilichoteuliwa kwa ajili ya kazi ya Mungu inayoheshimika sana.
Amen.
Na washukuru nyote mliojumuika katika nyumba ya Mungu asubuhi hii ya leo, kwani hii ni ibada yetu ya pili, ibada ambayo tunaketi miguuni mwa mtumishi wa Mungu tukafunzwe neno la Bwana, na ibada ambayo tunapokea nafasi ya kuomba na kumwabudu Mungu tukijitayarisha ibada yetu kuu, the main service.
Amen. Amen.
Na kwa hivyo ningetaka ukafungua nami katika Biblia yako kitabu cha Marko mlango wa 5, na nitasoma kuanzia mstari wa 35 hadi mstari wa 41. Asubuhi hii ya leo naona watu wako na Biblia zao kanisani. Fungua Biblia yako. Nimesema ni kitabu cha Marko. Marko kwa lugha ya Kiingereza ni Mark chapter 5 and verse number 35 all through to verse number 41. Nitasoma Biblia hii yangu ya Kiswahili na mtaniwia radhi niliacha macho yangu. Biblia inasema hivi: jioni siku hiyo hiyo Yesu aliwaambia wanafunzi wake, tuvuke ziwa twende ng'ambo. Basi wakauacha ule umati wa watu, wakamchukua Yesu katika mashua zilimokuwa. Vile vile mashua nyingine ziliwafuata. Basi dhoruba kali ikaanza kuvuma, mawimbi yakaipiga ile mashua hata ikaanza kujaa maji. Yesu alikuwa sehemu ya nyuma ya mashua, amelala juu ya mto. Basi wanafunzi wakamwamsha na kumwambia, Mwalimu, je, hujali kwamba sisi tunaangamia? Basi akaamka, akaukemea ule upepo na kuyamulisha mawimbi ya ziwa, kimya, tulia.
My God.
Hapo upepo ukakoma, kukawa shwari kabisa.
Amen.
Kisha Yesu akawaambia wanafunzi wake, mbona mnaogopa? Je, bado hamna imani? Nao wakaogopa sana, wakaogopa sana, wakawa wanaulizana, huyu ni nani basi hata upepo na mawimbi vinamtii? Bwana asifiwe.
My God. Amen.
Bwana asifiwe kanisa.
Amen. Amen. Amen.
Namshukuru Mungu kwa ajili ya wema wake asubuhi hii ya leo. Na kile ambacho nilitaka kuangazia siku ya leo Ni ya kwamba katika shida zako, katika mahitaji yako, Yesu mwana wa Mungu angali pale karibu nawe.
My God. My God. Amen. Amen.
Unajua wakati huu ambapo nimesoma ni wakati ambapo Yesu alikuwa katika harakati za kuhubiri na kutayarisha watu kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Na wakati huu ni wakati ambapo alikuwa pamoja na wanafunzi wake. Na Biblia inasema ya kwamba Yesu yeye mwenyewe akawaambia wanafunzi wake ya kwamba ni vyema wafuke waende ng'ambo nyingine. Unajua ni Yesu, yalikuwa ni mawazo ya Yesu watoke mahala ambapo walikuwa waingie katika mashua na waende katika ng'ambo nyingine. Ningetaka ushike hiyo sawa sawa, ya kwamba ni Yesu mwenyewe aliyekuja na njia hii ya kwamba hatutakaa hapa, twende ng'ambo ile nyingine. Unajua wasomi wanasema ya kwamba ni kana kwamba Yesu alikuwa na wajaribu wanafunzi wake, kwa sababu yeye alijua wataingia katika mashua, na yeye kwa sababu ni Mungu alikuwa tayari amejua ni nini kitatokea katikati ya bahari, na ndivyo watu wanasema ya kwamba ni kama alikuwa anajaribu imani yao. Unajua hawa ni watu ambao waliishi pamoja na Yesu katika huduma zake. Walimuona Yesu akiwatoa pepo, walimuona Yesu akiponya magonjwa, walimuona Yesu akitenda miujiza tofauti yapitayo fahamu za wanadamu. Na kwa hivyo Yesu ilikuwa ni wakati wake sasa ajue kana kwamba imani imeumbika vile vile katika maisha yao. Na kwa sababu Yesu alikuwa anawatayarisha, na ndivyo wakati ambapo atakapoondoka wawe ndio watu ambao watasikilia huduma ya kuendelea kuutayarisha mwili wa Kristo. Na kwa hivyo wao ni kama walikuwa katika mafunzo. Biblia inasema ya kwamba wakaingia katika mashua, na walipoingia katika mashua na wakaanza mwendo kuenenda katika ng'ambo nyingine, Biblia inasema wakiwa katikati ya ziwa, ziwa likachafuka, kukawa na dhoruba. Unajua hata mawimbi yakaongezeka. Hawa watu wakiwa katika mashua hawakukumbuka ya kwamba Yesu angali pamoja nao. Hawakuwa na nafasi ya kukumbuka ya kwamba Yesu mwana wa Mungu, Yesu mwenye nguvu na uwezo, Yesu mtenda miujiza na maajabu ako pamoja nao. Biblia imemtaja Yesu kana kwamba alienda nyuma ya mazua mahali fulani, basi akapumzika na akarara. Hawa watu ziwa lilipochafuka, mawimbi yalipoongezeka na dhoruba ikawa nyingi, Biblia inasema ya kwamba walianza kutafuta namna ya kujisaidia. Unajua kila mmoja namuona kuna kazi ambayo alikuwa anaifanya. Kila mmoja, mwingine pengine anajaribu kucontrol kile kitambaa cha upepo, pengine mwingine alikuwa anajaribu kucontrol ile mashua kwa njia moja au nyingine, lakini hawakukumbuka ya kwamba Yesu mwana wa Mungu angali katikati yao na angali karibu nao.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Wakajaribu sana. Biblia inasema walipoona wako karibu kuangamia, ndivyo walifunguka macho, ndivyo mawazo yao yalifunguka, wakakumbuka ya kwamba Yesu angali pamoja nao. Biblia inasema ya kwamba wakamwamsha. Na unajua lile swali ambalo walimuuliza Yesu litakwambia mengi kuwahusu, kwa sababu alipomwamsha walimwambia, wewe Bwana huogopi ya kwamba tunaangamia? Hivyo ni kumaanisha nini? Walijua ya kwamba huyu ni Mungu. Walijua ya kwamba kuna jambo ambalo Yesu atafanya na hii bahari ambayo imechafuka, haya mawimbi ambayo yameongezeka, hizi dhoruba ambazo zimekuwa nyingi, kuna vile Yesu atasimamisha mambo yote.
Amen.
Hauogopi ya kwamba tunaangamia.
Hivyo ni kumaanisha walijua ya kwamba jibu ya maswali yao, jawabu ya shinda yao, unajua walijua ya kwamba Yesu ndiye jawabu na Yesu ndiye jibu na Yesu ndiye kimbilio lao. Basi unajiuliza, kwa nini hawakuwa wamejua lile?
Amen.
Kwa nini hawakuwa wamemwamsha Yesu kitambo? Kwa nini hawakuwa wameweka imani yao kwa Yesu hapo mbeleni? Biblia inasema ya kwamba Yesu alipoamka basi alinyosha mkono tu, akasimamisha upepo na bahari likaacha kuchafuka na dhoruba zikafika mwisho na kukawa shwari.
Amen. Amen. Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Unajua, mara nyingi ni wakati ambapo tumo katika shida. Mara nyingi ni wakati ambapo tumesongwa na mahitaji tofauti, mahitaji mengine hata hatuwezi kuyaelezea wanadamu, kwa sababu hata tukiwaelezea hawawezi wakajua haswa ni jambo gani tunapoliendea kimaisha.
My God.
Wengi wako na shida, wengi wako na mahitaji, wengi wamesongwa na mambo tofauti, wengi wanajihisi wako mwisho, wengi wanatamani kuangamia, wanatamani kukufa, hata wako karibu kucommit suicide kwa yale mambo ambayo wanayoyaendea. Lakini siku ya leo nakukumbusha ya kwamba Yesu mwana wa Mungu angali karibu nawe. Kile ambacho unapaswa kufanya ni kumwamusha na kuweka yeye kuwa msingi wa imani yako, na dhoruba itasimama, upepo utasimama, mawimbi yatasimama na bahari itatulia.
Amen. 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 Hallelujah. Amen. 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 Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Unajua hawa watu walikuwa na Yesu na walikuwa wamemuona Yesu akitenda makuu, akiperform miracles, maajabu yakawa yanamfuata Yesu katika huduma zote. Na hawa ni wanafunzi wake ambao walikaa na Yesu, ambao walikula na Yesu, ambao walikuwa katika huduma na Yesu, lakini kukawa na wakati wa kumsahau ya kwamba angali katikati yao. Haleluya.
My God. Amen.
Kuna mtu ambaye amefutwa kazi. Kuna mtu ambaye analia biashara imeanguka. Kuna mtu ambaye ako na kilio, ndoa yake inaenda kuangamia.
My God.
Kuna mtu ambaye ako na uchungu, watoto wake wamekuwa wengine, wamebadilika, wamefungwa na anasa, hawawaelewi siku hizi.
My God. My God. My Father.
Sikia nikwambie, sitaki kujua ukuu wa shida yako, sitaki kujua ukuu wa hitaji lako. Tuko na Yesu mwana wa Mungu anayesimamisha mawimbi, anayefanya bahari kutulia, anayesimamisha dhoruba.
Amen. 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 Amen.
Yesu mwana wa Mungu anayetenda miujiza kwa wote ambao ni waaminio, wote ambao wanaweka imani yao katika msingi wa Yesu.
Hallelujah. Amen. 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 Amen.
Anabadilisha maisha yao, anawatuliza na kuwapa mwanzo mpya katika maisha yao katika jina la Yesu Kristo.
Hallelujah. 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 In the name of Jesus. Thank you, Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Hauogopi Yesu, tunaenda kuangamia.
Thank you, Jesus.
Hawa watu walijua jawabu ni Yesu, lakini wakawa wamesahau. Hauogopi Mungu, tunaenda kuangamia. Hawa watu walijua jibu ni Yesu, lakini wakawa kitambo wamesahau. Ni mara ngapi tunasahau? Wengine tunatafuta msaada mahali ambapo hauwezi ukapatikana. Wengine kwa sababu biashara imeanguka, wako njiani wakielekea Kitui, wako njiani wakielekea Lamu, wako njiani wakielekea Pemba, wako njiani wakitafuta maji, na ndivyo anyunyishie baraka katika maisha yao na katika biashara zao. Lakini jibu la swali lote, jawabu la shida yote ni Yesu mwana Wa Mungu na angali karibu nawe, angali karibu nawe.
Amen.
Kile ambacho unapaswa kufanya ni kumwamusha Yesu.
Amen. Amen.
Yesu atakapoamuka, basi ugonjwa utasimama, basi maradhi yatakauka, basi dhoruba itasimama, basi bahari litatulia.
Hallelujah. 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 Hallelujah.
Ndiyo, watu wamekugeuka, watu wamekusema, watu wamekuongea, watu wamekubandika majina, watu wako na hadithi zako.
Hallelujah. My God.
Sikia nikwambie, siku ya leo ukimwamusha Yesu mambo yatabadilika na yatakuwa mengine.
My God. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Ukimwamusha Yesu stori itabadilika, hadithi itageuka, kwani Yesu anatenda, kwani Yesu anatekeleza, kwani Yesu anainua, kwani Yesu anabariki, kwani Yesu anabadilisha.
Yes, Lord. My God. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Yeye ni Mungu wa miungu.
Hallelujah.
Mpe makofi kama unanisikia.
Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Lord.
Hauogopi Yesu, tunaangamia.
My God.
Hawa watu walijaribu, lakini kujaribu kwao hakukuwa na jawabu. Wakajaribu lakini hawakupata kimbilio. Wakajaribu lakini hawakusaidika. Lakini walipomwamusha Yesu akawa msaada. Ni wangapi ambao watamwamusha Yesu?
Amen.
Ni wangapi ambao watalenga macho yao kwa Yesu na kumwambia Yesu, hii biashara iko tayari kuanguka. Yesu, hii biashara inaenda kufilisika. Yesu, huu ugonjwa ni kama una threaten maisha yangu. Yesu, unajua hizi dhambi za watoto wangu ni kama zinaenda kuangamiza watoto hawa. Yesu, huu mkopo ambao nilichukua, niko tayari Yesu kuja kuchukuliwa mali zangu zikauzwe. Naomba Yesu kaamuke. Yesu atakapoamuka basi mambo yatakuwa swali. Yesu atakapoamuka mambo yatabadilika na yatakuwa mengine. Yesu atakapoamuka basi ahadi na tumaini zitakuwa sehemu ya maisha yako.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Utamwamsha Yesu namna gani? Utamwamsha Yesu kupitia kwa imani. Imani itaupika ndani yako namna gani?
Amen.
Imani itaupika ndani yako utakapokata kauli ya kuwa mwana, ya kuwa mrithi katika ufalme wa mbinguni. Utakuwa mwana na mrithi namna gani? Kupitia kwa kutubu dhambi zako na kubadilisha maisha yako na kuyaweka mikononi mwa Mungu na kuwa na imani iliyopita kawaida, imani ya kumwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Amen.
Unajua ahadi za Mungu ni ndio na amina kwa wote waliofanyika wana katika ufalme wa Mungu. Na wewe ukawa mwana katika ufalme wa Mungu ukali mwenye dhambi.
Amen.
Lazima utubu dhambi zako, lazima ubadilike, lazima uachane na zile njia potofu mbele ya macho ya Mungu. Ule uchafu, ule unajisi, kule kuasi amri za Mungu lazima uachane nacho. Kama unataka Yesu mwana wa Mungu aamuke na atekeleze wadhifa wake kama Mungu katika maisha yako, lazima uwe mwana kupitia kwa kutubu dhambi zako.
My God. Amen. Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Wengine watamwamsha Yesu na hataamuka kwa sababu wao si wana katika ufalme.
My God.
Mwanamke mmoja akaambiwa si vyema kuchukua mkate wa mtoto nimupatie mbwa. Yesu akamaanisha wewe si wa ufalme, wewe uko nje ya ufalme. Wengi wako nje lakini wanataka Yesu amke. Kumwamsha Yesu ni kuachana na dhambi. Kumwamsha Yesu ni kushuhudia wokovu.
My God.
Kumwamsha Yesu ni kule kutia bidii ya kutafuta uadilifu, utakatifu na kuwa mwenye haki, mtu mkamilifu mbele ya macho ya Mungu.
My God. My God. My God. Amen.
Utafanyika mwana, na mwana atakapomuitia Yesu, Yesu lazima ataitika. Biblia inasema katika Yeremia 3 mstari wa 33, niite nami nitakuitika.
Amen.
Hiyo ni ahadi ya kanisa, na kanisa ni wana katika ufalme wa mbinguni, na wana katika ufalme wa mbinguni ni wote ambao wamekata kauli ya kuyaishi maisha adili.
Amen. Amen.
Bwana atupe neema yake tuishi katika utakatifu wake.
Amen. Amen. Hallelujah.
Tumekushukuru Mungu kwa ajili ya neno lako.
Ujumbe wako unaotufaa asubuhi hii ya leo tumeupokea na tumeukumbatia, na tunakuomba Bwana Yesu ukatupa neema yako, tukaachana na mambo yote yasiyokuwa ya uungu, uchafu, unajisi, uasi, dhambi zote za aina nyingi tukasiachana nazo Bwana, na tukarudi kwako ewe Yesu Bwana na Mwokozi wetu, tukakufanya kimbilio na msaada, nawe ukatupa kibali cha kuwa wana na warithi katika ufalme wa mbinguni. Na tutakapokuamsha Yesu kwa ajili ya mahitaji yetu, utaamuka na kutenda maajabu kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Yesu mwana wa Mungu, namuombea yule dada, namuombea yule ndugu, yule ambaye amefika mwisho na amekata tamaa. Bwana Yesu, naomba ukasababisha mwanzo mpya. Yule dada na yule ndugu aliyevunjika moyo, naomba tumaini lako Yesu likawa sehemu ya maisha yako. Yule ndugu na yule dada ambaye ameendelea kuungua na ako kitandani, mwingine ako hospitalini, Baba na waombea ya kwamba uponyaji ni wetu kupitia kwa mijeredi uliyecharaswa Yesu mwana wa Mungu hapo msalabani Kalvari. Tuna kibali cha kupokea uponyaji. Nimenena uponyaji kwa wote ambao ni wagonjwa katika jina la Yesu Kristo. Waamushe Bwana, wainue tena, wape nafasi ya kuishi katika jina la Yesu Kristo. Yesu, nimechukua nguvu na mamlaka kuharibu na kuangamiza mipango yote ya shetani iliyopangwa kinyume na wateule katika jina la Yesu Kristo. Roho wa kifo na mauti na uondoa kwa wagonjwa wote katika jina la Yesu Kristo. Wote ambao ni wagonjwa, nimetangaza ya kwamba wataishi kutangaza matendo ya Mungu katika jina la Yesu Kristo. Baba, bariki yule kijana ambaye ako na kilio kwa ajili ya biashara yake. Baba, naombea ile biashara, haijalishi imefika kiwango gani, lakini Yesu mwana wa Mungu, wewe ndiwe mwenye nguvu za kuinua. Inua ile biashara tena Bwana, simamisha ile biashara tena Mungu, katika jina la Yesu Kristo. Baba, naomba ukabariki kazi ya mikono ya wateule, ukaendelea kuwainua, ukaendelea kuwaongeza, ukaendelea kuwatendea mema kwa ajili ya utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu Kristo. Twajikabidhi mikononi mwako asubuhi hii ya leo, tukijua upendo wako juu yetu ni mwingi, mapenzi yako ni ya ajabu. Twakuabudu Mungu wa miungu, hatuna Mungu mwingine ila wewe tu Yesu. Twaomba Yesu ukaamuka na kusimamisha dhoruba. Amuka Yesu, simamisha upepo. Amuka Yesu, achilia bahari kutulia. Amuka Yesu, wewe ndiwe kimbilio letu na wewe ndiwe msaada wetu. Na tumekuomba kwa imani katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu.
Amina.
Haleluya. Mpe Yesu makofi.
Thank you Jesus. Thank you.
Naomba tukasimama tukapewa wimbo wa sadaka yetu ya upendo, na ndivyo tuendelee kujitayarisha kuingia katika service yetu ya tatu, na tutabarikiwa pamoja.
Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna na